Kama umekuwa ni mtu fulani wa kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umekutana na hii clip ya mshikaji ambaye anaonekana anagalagala sana chini huku akiwa anasema Hamida, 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 Hamida. So tumempata mshikaji ambaye anaitwa Aba. Huyu Aba ndio Hamida mwenyewe. Unaweza kuwa unajiuliza Aba Hamida imetokana vipi? Tumepiga naye story na anatuelezea mkasa mzima juu ya hiyo issue.
Hamida na yule jamaa ambaye anaonekana anagaragara, watu kila mtu anaongea la kwake, wanasema Hamida amemloga, Hamida amempa mapenzi ambayo labda, yani wengi wanajiuliza, lakini kiukweli yule jamaa hajalogwa na Hamida, wala huyo Hamida sio Hamida kama watu wanavyofikiria. Hamida ni mtu. Kiufupi, mimi nafanya kazi za utabibu ambazo huwa nafanya sehemu tofauti tofauti. Sasa nilikuwa nimekwenda Iringa kwa ajili ya kufanya kazi za watu. Sasa yule jamaa alikuwa yuko karibu kwenye zile kazi, na mimi tayari nilikuwa na viumbe ambao huwa napandisha. Kuna kiumbe wangu anaitwa Hamida, ni Msomali. Huyo Hamida akija anakuja kwa shepu na sura ya kwangu mimi, lakini akiongea anakuwa ni sauti ambayo ni ya kike, hata vitu vingine vyote. Sasa yule jamaa akawa kama anamkashifu, maana siwezi kusema alikuwa ananikashifu mimi. Akawa anamkashifu, anasema wewe nani wewe hivi, yani maneno kama hayo. Kwa yule kiumbe kusema kweli alikuwa amekasirika na akamwambia mimi ngoja nimalize kazi za watu, end of the day tutajua nini kitakachokutokea wewe. Na kweli yule jamaa mwisho wa siku tukio lililomtokea baada, mimi niko mtu kama mtu, nakuja kukuta jamaa anagalagala na anasema anamtaja sasa Hamida, Hamida amemwacha, Hamida amemwacha. Mimi nikauliza vipi, wakaniambia kuwa bwana huyu mtu alikuwa anamkashifu kiumbe wako yule ambaye alikuwa anafanya hizi kazi, lakini mwisho wa siku akamwambia atamuonyesha, ngoja kwanza amalize kazi za watu. Kwa hiyo jambo lililomkuta yule sio kwamba kweli labda alikuwa na mwanamke anaitwa Hamida, lakini kwa yeye jinsi anavyoelezea sasa, baada ya mimi kuwa namuhoji baadaye alivyokuwa sawa, akaniambia kweli alikuwa anamuona mwanamke ambaye hajawahi kumuona kipindi anagalagala, na sometime alikuwa anaonyesha kabisa vitendo. Sema kweli mimi nikahangaika naye kwa sababu ya uzoefu wa kazi na kukutana na changamoto kama hizo, nikajaribu kumtuliza, lakini ilichukua ni takribani dakika 45 mpaka kidogo akatulia. Lakini mpaka siku ya pili asubuhi anaamka alikuwa na maruweruwe, ikabidi nimuite kiumbe mwingine ambaye ni wa Kimasai, ndo akaja kumpa matibabu. Jamaa yuko sawa, anaendelea na shughuli zake. Jamaa yuko Iringa na tukio lilitokea Iringa ni wiki iliyopita. Lakini sikutegemea kama ndugu alikuwa kuna video anachukua wala nini. Mimi jana niko njiani natoka Iringa ndo natumiwa screenshot za matukio hayo. Kwa kweli nilishtuka sana. Siwezi nikafanya kazi ya mtu alafu nikaiweka iko vile, yani ilinishtua sana. Lakini jamaa hakuwa na mpenzi anayeitwa Hamida, ila Hamida waliyekutana naye ni Hamida ambaye kwenye mazingira tofauti. Nafikiri watu nikiongea hivyo wanaelewa. Kuna watu ambao wanaelewa hivi vitu na wanaamini, ila sitaki kuaminisha sana mtu, kila mtu na imani yake. In short, yani ilikuwa ni hivyo, lakini kusema kweli hakuna Hamida kama Hamida ambaye alikuwa na mahusiano na yule jamaa. Na yule jamaa mimi ni mjomba wangu kabisa ambaye ni wa mwisho kwa kina mama. Kwa hiyo nilikuwa nimepandisha huyo kiumbe, alikuwa anafanya kazi ya mtu mwingine kabisa ambaye kidogo alikuwa anasumbuliwa. Kwa hiyo zilikuwa zinaandaliwa dawa kwa ajili ya yule huyo mgonjwa ambaye alikuwa anasumbuliwa. Lakini sio kwamba anakuja anabadilika kabisa hivi, ila wapo ambao wanasema huwa wanamuona hata wakiwa kwenye njozi wanamuona, ambao yani anakuwa anaelewana nao, kwa sababu nakutana na watu wengi, kila mtu anakuwa na kipawa chake au na upeo wake aliopewa na Mwenyezi Mungu. Yani kiufupi ni hivyo. Ila kimuonekano nakuwa naonekana kama mimi, sio kwamba eti atabadilika, ila kuna baadhi ya mandhari kuongea, kama ni jini wa kike yani atakuwa lazima ana zile yale maazi ya kike. Lakini kama pia nina msela, huyo msela akija hapa ni yoyo nyingi, anatumia vitu ambavyo mimi situmii hata kidogo, kama sigara mimi situmii, pombe situmii, lakini akija anakunywa pombe na akitoka mimi nakuwa niko fresh. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vipo, lakini tukio kubwa lililomkuta huyu jamaa mjomba wangu Denisi ni hilo tukio ndio lilimkuta.